Asante kiongozi wa chama, mwenyekiti wa chama chetu, makamu mwenyekiti na viongozi wote. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Asante. Mimi nitachukua muda mchache sana. Ukiangalia kwenye mkutano huu, 60% waliojaa hapa ni vijana. Mimi nitazungumza na vijana kuwaambia, nitazungumza na wazazi wa vijana kuwaambia, nitazungumza na babu wa vijana kuwaambia hali tulionayo nchini na kazi kubwa ambayo ACT tumekuwa tukifanya na ambayo tutaifanya. Mnafahamu nchi hii tangu tumepata uhuru imekuwa ikiongozwa na chama kimoja cha Chama cha Mapinduzi. Takriban ni miaka 60 sasa. Wananchi wamekuwa na changamoto nyingi sana, na vijana, idadi kubwa, 70% ya idadi ya watu Tanzania ni vijana. Vijana ndio wamekuwa wakikumbwa na changamoto lukuki ndani ya nchi hii. Vijana waliomaliza darasa la 7 wanalia ajira. Vijana waliomaliza kidato cha 4 wanalia ajira. Vijana waliomaliza chuo kikuu wanalia ajira. Vijana ambao hawakupata nafasi ya kwenda shule wanalia ajira. Hakuna mikakati yoyote ambayo Chama cha Mapinduzi wameweka kutatua changamoto hii kwa miaka 60 ambao wametawala nchi hii. Na uhalisia upo. Changamoto ya ajira nchini imekuwa ni bomu. Bomu ambalo litawalipukia watawala pindi vijana mtakapoamua kufanya maamuzi ya kuchagua chama makini cha ACT Wazalendo kuja kutatua changamoto zenu. Kwa mujibu wa takwimu zinasema takriban vijana ambao ni nguvu kazi wanaingia kwenye soko la ajira kwa mwaka ni vijana milioni 1 ambao wana nguvu kuajiriwa sehemu mbalimbali. Lakini katika hawa vijana milioni 1 ni vijana 60,000 mpaka 50,000 ndio wanapata fursa kwenda kwenye sekta rasmi, sekta binafsi na sekta ya serikali. Serikali ya Chama cha Mapinduzi mpaka sasa hakuna mkakati wowote ambao wanao kutatua changamoto ya ajira nchini. Ukisoma ilani yao ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya mwaka 2020 2025, ukisoma ukurasa wa 5 aya ya 8, wanasema wanatarajia kuzalisha ajira milioni 8 kuanzia 2020 mpaka 2025. Mpaka sasa hata ajira milioni 1 hawajazalisha. Ndio maana ACT Wazalendo tunawaomba mtuamini ili tuondoe serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani, kwa sababu wameshindwa kuwajibika kutatua changamoto za vijana. Wanawaambiani mwende mkachukua mikopo ya halmashauri 10%, lakini mikopo hii ya halmashauri ya 10% ambayo 4% ni kwa vijana, 4 kwa wanawake, 2 kwa walemavu. Kwa mujibu wa taarifa ya CAG ya mwaka 2018 mwaka 2019, wanasema CAG anasema Halmashauri 114 haitoi fedha hizi Tanzania, na serikali ya Chama cha Mapinduzi haijafanya jambo lolote, haina mikakati yoyote, haina mbinu yoyote ya kutatua changamoto hii. Ndio maana tunawaomba vijana, ni muda sasa, hata wale vijana ambao wameamua kujiajiri wenyewe, wamachinga, bodaboda, mamalishe, bado serikali kwa kuwa haiwataki, haiwathamini, haiwajali, mnafukuzwa, mnapigwa, mnafurushwa kana kwamba sio wananchi wa nchi hii. Sisi ACT Wazalendo tunasema tunataka taifa hili liwe taifa la wote kwa maslahi ya wote. Vijana wanashindwa kujiajiri, hawana mitaji, wanaambiwa kuna fedha bilioni 1 inayotoka kwenye ofisi ya waziri mkuu. Kwa takwimu za kamati ya bunge waliotoa mwaka 2020 Februari, kila mwaka serikali inapaswa itenge bilioni 1 kwa niaba ya vijana. Cha kushangaza kabisa, ambalo ni jambo linasikitisha sana, fedha bilioni 1 iliyotengwa, serikali wametoa fedha milioni 200, milioni 800 zimerudi serikalini. Wanasema vijana hawana vigezo, vijana hawawezi, vijana hawana sifa kupewa fedha hizi. Mambo ya ajabu sana. Wanasimama wanasema swala la ajira ni swala la mtambuka, ni swala la kiulimwengu. Sio Tanzania tu ndio kuna tatizo la ajira, mpaka Marekani, mpaka Ufaransa wanatolea mifano kuna nchi kubwa. Hizo nchi wana mikakati ya kupambana na changamoto ya ajira. Mikakati ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kupambana na changamoto ya ajira hapa Tanzania ni mikakati ipi? Ni mikakati ipi? Hata ajira chache zinazotolewa, kwa sababu changamoto ya ajira imekuwa kubwa, hata hizi chache zinazopatikana katika sekta binafsi, katika sekta ya umma, hizi chache, bado kuna ubaguzi, bado kuna spoil system, bado kuna upendeleo, bado kuna masuala ya rushwa. Vijana, watoto ambao hawana chochote, wana sifa, hawapei nafasi kwa sababu wazazi wao si wakubwa serikalini. Ni nafasi sasa kufanya maamuzi, ni muda sasa wa kukataa utumwa tunaofanywa kama si wananchi wa nchi hii, kama si vijana wa nchi hii. Ni nyie wa kuamua kusimama. Wazazi, wajukuu, vijana, simameni kupinga serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyoshindwa kutatua changamoto na maisha yetu. Tunaombeni sana mtuunge mkono. Sisi tuna mipango, sisi tuna njia, sisi tuna mbinu za kutatua changamoto ya ajira nchini. Ndiyo chama mbadala wa Chama cha Mapinduzi. Naombeni tusimame kukitoa na mtupe nafasi ACT Wazalendo. Nimalizie jambo moja, jambo la mikopo elimu ya juu nchini. Nyie mna watoto nyumbani, wewe ni baba una mtoto, wewe ni mama una mtoto, wewe ni bibi una mjukuu. Ustawi wa maisha ya mtoto wako wa chuo kikuu unategemea maamuzi yako kuchagua chama imara kitakachokwenda kusimama kwa maslahi yako. Leo hii unaambiwa mwanao anasoma shule ya msingi ni maskini, hatakiwi kulipa ada. Wewe mzazi tunakusaidia, serikali inasema elimu bure. Anakwenda sekondari, serikali inasema huyu mtoto ni maskini, Huyu mama ni maskini, mtoto huyu asome bure. Wanakwenda form 6 na form 5 wanasema huyu mama ni maskini, huyu baba ni maskini, mtoto asome bure. Wanakwenda chuo kikuu, serikali inanyima vijana wanafunzi mikopo. Wanasema utajilipia ada milioni 2 mwenyewe, utajilipia ada milioni 3 mwenyewe. Ulishindwa 20,000, unawezaje milioni 1? Unawezaje milioni 2? Tunapaswa tufanye maamuzi. Na kwa kumalizia, nataka niwaoneshe picha namna changamoto ya ajira imekuwa kubwa nchini. Kwa takwimu na taarifa nitaanza kuzisoma. Mimi kijana wenu na vijana wengine hapa mwaka 2008 ndiyo tulisajiliwa kufanya mtihani wa darasa la 7. Tulikuwa 1,017,967. Mwaka 2009 vijana waliopata bahati kwenda sekondari kidato cha kwanza walikuwa ni vijana 536,672. Takribani vijana 500,000 wakabakia ngazi ya shule ya msingi, na serikali ya Chama cha Mapinduzi haijui vijana hawa wako wapi, wanafanya nini, wanajishughulisha na nini. Badala yake wanawapiga marungu, wanawakamata, wanawafukuza, wanataka mfe na njaa. Hawa vijana 500,000 waliopata fursa ya kidato cha kwanza walipata fursa ya kufanya mtihani kidato cha nne ni vijana 41,225. Vijana waliopata daraja la kwanza, daraja la pili, daraja la tatu, kati ya vijana hawa ni vijana 35,000. Kutoka milioni 1 tunapata vijana 35,000. Wako wapi vijana 900,000? Serikali inawajua wako wapi? Serikali na mikakati gani? Serikali na mbinu gani? Sisi tunasema serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kufanya kazi kutatua changamoto za vijana. Ni kazi kwenu leo kufanya maamuzi, kukichagua chama hichi, kukiunga mkono chama hichi.